Wachezaji wawili wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari walikwisha kutambulishwa, na mzungumzia Awesu Ali Awesu pamoja na Yusuph Kagoma ambao bado kuna vitu haviko sawa kwa upande wao na hawajafanikiwa kucheza katika mechi ambazo tumezishuhudia zote, mechi tatu ambazo Simba wamezicheza, kwa sababu taarifa ambayo ilitoka ni kwamba kuna shida na vilabu ambavyo wameweza kutoka. Awesu Ali Awesu akitokea KMC, lakini Yusuph Kagoma akitokea Singida Fountain Gate. Mambo yako hivyo, lakini uongozi kama shirikisho ambalo linasimamia haki za wachezaji wameweka wazi na kusema kwamba hapo waliwaacha Simba pamoja na KMC waende wakazungumze na kumalizana kuhusiana na sakata hili la Awesu Ali Awesu. Huenda wao wakikaa wataelewana na mambo yakarudi yakawa sawa kama ambavyo wanatarajia yaweze kwenda sawa. Lakini kwa upande wa Yusuph Kagoma wameweza kuzungumza uongozi wa Singida Fountain Gate na ameweka wazi kitu ambacho kinaendelea ni kuwa wao ni kweli walipokea ofa kutoka Young Africans mara ya kwanza kabisa, lakini Yanga kwa upande wao walishindwa kutekeleza kile ambacho walikuwa wamepangiwa na Singida Fountain Gate kwa wakati, na hivyo kupelekea Simba wao kutekeleza kila kitu na mchezaji akachagua kwenda kukipiga katika klabu ya Simba. Hivyo wao hawahusiki na chochote huko katika haki za vilabu na wachezaji ambao zinasimamia hizo huko, tunawazungumzia hawa ni TFF. Lakini mambo yako hivyo, itajulikana. Ahmed Ally alisikika akizungumza kuhusiana na Yusuph Kagoma, alisema kidogo amepata sitofahamu kwa sababu huyo hana tatizo lolote na hamna kinachoendelea kwa sababu ni mchezaji wao halali, ni zaidi tu amepata majeraha ambayo yamemweka nje ya uwanja. Awesu au Ali Awesu bado sakata lake na KMC alijafikiwa, na tunafahamu leo ni tarehe 13, dirisha dogo, dirisha hili kubwa la usajili linaenda kufungwa tarehe 15, bado siku mbili tu ili mambo yaweze kuzungumzwa. Itakuwaje kwa upande wa Awesu Awesu pamoja na Yusuph Kagoma ambaye Yanga wanadai walimalizana naye mapema? Itajulikana, ambaye tayari wao Singida Fountain Gate walishapata pesa ya Simba na wamekwisha kuitumia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hili la wachezaji wawili Awesu Ali Awesu pamoja na Yusuph Kagoma? Utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.